Baba Karobo, uliniambia Karobo hayupo hapa nyumbani. Huyu ni nani? Sina kuuliza wewe, huyu ni nani? Yaani ukilema wako miezi 6 na mpaka akili yako imedumaa, imekuwa kilema vile vile. Wewe sio mwanaume. Kwanza sio type yangu. Naweza nikasema kwamba sio nilikosea wapi. Yaani sio furaha yangu ni kuona ukiwa umekufa. Uhai wako ni kikwazo kikubwa sana kwangu. Unanikosesha raha, nashindwa kufanya mambo yangu. Nashindwa kuwa huru na mambo yangu. Nashindwa kufanya starehe zangu. Sababu ni wewe. Shenzi. Karobo mwanangu, nimekuja kukufuata tu tukaishi pamoja. Utavaa vizuri, utakula vizuri, na hata pia utasoma vizuri, utasoma shule nzuri. Angalia kule. Umemwona yule? Yule ndo baba yako. Tuondoke mwanangu.
Mama, hivi kweli unajielewa? Umekaa na baba kwa muda mrefu, ugonjwa wake ulikuwa mkubwa sana. Sasa nakaribia kupona, ndo nataka kumkimbia mama?
Baby. Baby. Kama mtoto anataka kuondoka na sisi, achana naye. Si anabaki na babake. Twende tukale hela za dunia. Come on.
Hapana baby, nakuja.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena.
Afadhali hii ndio nafasi ya pekee. Kama mke wake kamkimbia, lazima akubali jambo letu.
Mimi nafikiri kwamba hatakuwa na namna tena. Tuondoke.
Baba, hata usihuzunike baba yangu. Nitakaa nawe mpaka utakapopona. Baba, ngoja nikachukua daftari langu kwa rafiki yangu Zainabu.
Sawa mwanangu, nenda lakini usikawie.
Sawa baba.
Binti yangu,